Tuko kwenye sehemu hii ambapo tutajifunza kuandika namba kirefu. Ili mwanao aweze kumudu stadi za eneo hili, hakikisha anamudu mambo yafuatayo. Cha kwanza, stadi za kutambua thamani ya tarakimu ya namba kikamilifu, yale mambo tuliyoyafanya nyuma na kama tulivyojifunza kule, awe ameweza kufanya kikamilifu, aidha kwa kufanya zoezi akawa amepata kikamilifu au kurudia rudia ili awe amemudu pale. Lakini pili, aweze kuandika thamani ya kila tarakimu. Ukimpa kazi ya kuandika thamani ya kila tarakimu ambaye inatokana na nafasi ya thamani, aweze kufanya hivyo. Kama hajamudu, basi arudi kule kwa ajili ya kufanya mazoezi zaidi, ili tuendelee na sehemu inayofuata. Asante, tuendelee na sehemu inayofuata. Okay, tuanze mfano wetu wa kwanza. Tumeambiwa tuandike namba hii kirefu. Ili tuweze kufanya hivyo ni lazima tuanzie upande wa mamoja, tujue thamani ya kila tarakimu. Na ili tujue thamani ni lazima tujue nafasi. Na tarakimu hiyo iko kwenye nafasi ipi? 9 iko kwenye mamoja, kwa hiyo thamani yake itakuwa ni 9 mara moja ambayo ni 9. 6 iko kwenye makumi, thamani yake itakuwa ni 6 mara 10 ambayo ni 60. Lakini 1 iko kwenye mamia, thamani yake itakuwa ni 1 mara 100 ambayo ni 100. 7 iko kwenye maelfu, thamani yake itakuwa ni 7 mara 1000 ambayo ni 7,000. 8 iko kwenye makumi elfu, thamani yake itakuwa ni 8 mara 10,000 ambayo itakuwa ni 80,000. 6 iko kwenye mamia elfu, thamani yake itakuwa ni 6 mara 100,000 itakuwa ni 600,000. Na 6 ile nyingine iko kwenye mamilioni, thamani yake itakuwa ni 6 mara milioni 1 ambayo sasa na milioni 6. Wakati huo 6 ya mwisho iko kwenye makumi milioni, thamani yake itakuwa ni 10 milioni mara 6 au 6 mara 10 milioni ambayo itakuwa ni milioni 60. Tunaposema kuandika namba kirefu, tunatumia thamani za tarakimu tulizozipata kuchanganua hiyo namba, kwamba namba yetu tutaanza kuipanga thamani kubwa kuelekea thamani ndogo tukizitenganisha kwa alama ya kujumlisha. Kwa hiyo tutachukua 60 milioni kujumlisha 6 milioni kujumlisha 600,000 kujumlisha 80,000 kujumlisha 7,000 kujumlisha 100 kujumlisha 60 kujumlisha 9. Ukifanya mchanganuo wa namna hiyo, tunasema kuwa umeandika namba kirefu. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha, cha kwanza ni lazima uweze kuandika hiyo namba kwenye upande wa thamani zake, ndio utapata urahisi. Asante sana, tuendelee na video inayofuata. Katika mfano wetu wa pili tumepewa pia namba hiyo, inatakiwa tuiandike kirefu. Tutaanza vile vile kwenye hatua za msingi. Hatua ya kwanza ni lazima tuandike thamani ya kila tarakimu. Thamani ya tarakimu 8 inatakiwa tujue 8 iko kwenye nafasi ya mamoja, kwa hiyo thamani yake itakuwa ni 8 mara 1. 4 iko kwenye nafasi ya makumi, thamani yake itakuwa ni 4 mara 10 ambayo ni 40. 0 iko kwenye nafasi ya mamia, thamani yake itakuwa ni 0 mara 100 ambayo ni 0. 6 iko kwenye nafasi ya maelfu, thamani yake itakuwa ni 6 mara 1000 ambayo ni 6,000. 4 iko kwenye nafasi ya makumi elfu, thamani yake itakuwa ni 10,000 mara 4 au 4 mara 10,000 itakuwa ni 40,000. Na 7 iko kwenye mamia elfu, thamani yake itakuwa ni 7 mara 100,000 itakuwa ni 700,000. Hii namba tumeikamilisha kwenye hatua ya kwanza ya kuandika thamani. Tutazitumia thamani tulizozipata kuiandika hiyo namba kirefu. Tutaanzia na ile thamani kubwa. Thamani kubwa ni 700,000, tutaweka kujumlisha 40,000 kujumlisha 6,000 kujumlisha 0 kujumlisha 40 kujumlisha 8. Hapo itakuwa tumekamilisha kuandika namba yetu kirefu. Jitahidi kufuata, kuangalia mara kwa mara, kufanya mazoezi zaidi. Mungu ataweka wepesi. Asante sana. Tupitie mfano wetu wa mwisho ambao ni mfano wa tatu. Andika namba hii kirefu ambayo namba tuliyopewa ni hiyo. Cha msingi ni kile kile, unaweza kusimamisha video ukafanya mwenyewe kwa ajili ya kujipima kama umeelewa kwenye mifano ya mwanzo, lakini pia tunaweza tukaendelea kwa pamoja. Tunaanza na upande wa mamoja. 0 iko kwenye mamoja, kwa thamani yake ni 0 mara 1 inakuwa ni 0.
Saba iko kwenye makumi, thamani yake inakuwa ni 7 mara 10 ni 70. Tano iko kwenye mamia, thamani yake inakuwa ni 5 mara 100 inakuwa ni 500. Tisa iko kwenye maelfu, kwa hiyo thamani yake inakuwa ni 9 mara 1000 inakuwa ni 9,000. Moja iko kwenye makumi elfu, kwa hiyo thamani yake inakuwa ni 1 mara 10,000 inakuwa ni 10,000. Tatu iko kwenye mamia elfu, thamani yake inakuwa ni 3 mara 100,000 inakuwa ni 300,000. Na mbili iko kwenye mamilioni, thamani yake inakuwa ni 2 mara milioni 1 ambaye ni milioni 2. Baada ya hapo tutazitumia zile thamani tulizozipata kuandika namba yetu kirefu, na tutaanza na thamani kubwa kabisa. Kwa hiyo tuna 2,200,000 kujumlisha 300,000 au 300,000 kujumlisha 10,000 kujumlisha 9,000 kujumlisha 500 kujumlisha 70 kujumlisha 0. Kwa hiyo hiyo itakuwa tayari tumeandika hiyo namba kirefu. Ukishafanya hivyo ukazoea, hakuna mahitaji tena ya kuandika mpangilio huo wa namba. Ukipewa tu namba unajua okay, hapa itakuwa milioni 2 kujumlisha. Lakini kwa sasa kwenye kujifunza na kupata uzoefu zaidi, tumia namna hiyo ili kuwa systematic. Asante sana. Tulifuate zoezi hapo chini, tujipime kama tumeelewa zaidi. Tafadhali fanya zoezi hili kisha angalia majibu hapo chini. Kama ukifanya vizuri, jitahidi kufanya marudio zaidi na zaidi, kuangalia video za mifano za mazoezi ya mifano ili uweze kufanya zaidi na zaidi. Asante sana.